Mgombea urais maarufu nchini ajiuzulu sasa hivi kutoka kwa kinyang'anyiro hicho kikali. Bonyeza alama ya like kisha chukua sekunde yako moja, bonyeza neno subscribe. Katika mabadiliko makubwa ya hali ya kisiasa nchini Tanzania, kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu ametangaza kujiondoa au kujiuzulu kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa niaba ya chama chake. Kauli hiyo ilitolewa wakati wa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la chama hicho kilichofanyika katika ukumbi wa Hakainde Hichilema uliopo makao makuu ya chama hicho. Uamuzi huu unaashiria wakati muhimu kwa ACT Wazalendo, wakati huu ambapo upepo wa kisiasa unabadilika kwa kasi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akiwahutubia wajumbe wa chama hicho, Dorothy Semu alieleza kuwa uamuzi wake uliongozwa na utambuzi wa fursa na maslahi mapana ya chama. Alisisitiza kuwa kujiondoa kutaruhusu chama kuweka mbele mgombea mpya anayeona anafaa zaidi kwa hali ya sasa ya kisiasa. Maneno yake yalionyesha hisia kali ya umoja wa mkakati, kuashiria kwamba chama kinalenga kuwasilisha mbele ya ushindani zaidi iwezekanavyo katika kinyang'anyiro hiki cha juu cha urais. Muda wa uamuzi wa Semu umevuta hisia kubwa, kwani imekuja siku moja tu baada ya aliyekuwa mbunge wa CCM Luhaga Mpina kujiunga rasmi na chama hicho cha ACT Wazalendo. Mpina alikaribishwa na uongozi wa juu wa chama na tayari amewasilisha ombi lake la kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho cha ACT Wazalendo. Kando yake, mjumbe mwingine wa chama hicho Aaron Kalikawe naye ameonyesha nia kugombea kiti hicho cha juu, hivyo kuandaa mazingira ya ushindani wa uchaguzi wa ndani.
Nikirejelea
Chapisho ama habari hizo zilizosambazwa kupitia mtandao wa Facebook wa Gilly Bonny TV uliweza kusema hivi: Dorothy Semu ajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu ametangaza kujiondoa rasmi katika kinyang'anyiro cha urais. Chama cha ACT Wazalendo leo kinatarajia kufanya kongamano maalum la kitaifa ili kuwachagua wagombea wake wa urais kwa pande zote mbili za muungano, Tanzania bara na Zanzibari. Kwa upande wa Zanzibari, mchakato huo unaonekana kunyooka zaidi, kwani chama hicho kina mshindani mmoja tu ambaye ni mwenyekiti wake Othman Masoud Othman. Hii ina maana mwelekeo wa mashaka ya kisiasa kwa kiasi kikubwa utakuwa kwenye kinyang'anyiro cha Tanzania bara, ambapo uchaguzi kati ya Mpina na Kalikawe unaweza kuchagiza mafanikio ya uchaguzi wa chama hicho. Waangalizi wamebaini kuwa kujitoa kwa Semu kunaweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa mienendo ya kinyang'anyiro hicho, si tu ndani ya ACT Wazalendo bali pia katika mazingira mapana ya upinzani. Hatua hii yake inaweza kufasiriwa kama mkakati madhubuti wa kuunda nafasi kwa mgombea ambaye anaweza kuimarisha uungwaji mkono na kupanua rufaa ya chama.
hatua
Wachambuzi wa siasa sasa wanaangalia kwa karibu jinsi mabadiliko haya ACT yataathiri hisia za wapiga kura na kujenga muungano miongoni mwa vyama vya upinzani. Uwepo wa Luhaga Mpina ndani ya ACT Wazalendo umeongeza kipengele cha kutotabirika kwenye mlingano wa kisiasa. Hata hivyo, Mpina anayejulikana kwa msingi wake wa kisiasa na kusema waziwazi, analeta uzoefu na utata mezani. Kuhama kwake kutoka CCM hadi ACT Wazalendo bado ni jambo jipya akilini mwa umma na wafuasi wa chama hicho, na jinsi wafuasi wa chama hicho wanavyopokea kugombea kwake kunaweza kuwa na maamuzi katika miezi ijayo. Aaron Kalikawe kwa upande mwingine anawakilisha aina tofauti ya ugombea unaotokana na muundo wa ndani wa chama na wanachama wa muda mrefu. Safari yake ya kisiasa ndani ya ACT Wazalendo inampa nafasi ya kuwa mgombea wa mwendelezo anayeweza kuwavutia wanachama wanaopendelea kiongozi anayetoka ndani ya chama badala ya kuwa ni mfuasi wa siasa za nje. Kwa upande wa Zanzibari, kugombea kwa Othman Masoud Othman kunatoa utulivu na umoja, kwani inaonekana hakuna mchuano wa ndani wa uteuzi huo. Mtazamo wake unaweza kuwa katika kuimarisha utimilifu wa chama visiwani na kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo inadumisha umuhimu wake wa kisiasa huko, hasa katika eneo ambalo ushindani wa kura umekuwa mkubwa kihistoria. Uamuzi wa Dorothy Semu wa kujiondoa pia umezua mazungumzo kuhusu mitindo ya uongozi na uwiano kati ya tamaa ya kibinafsi na maslahi ya pamoja ya chama. Wengi ndani ya ACT Wazalendo wanaona chaguo lake kama kitendo cha ukomavu wa kisiasa na hivyo kudhihirisha kwamba kushinda uchaguzi wakati mwingine kunahitaji viongozi kujinyima matamanio yao kwa ajili ya manufaa makubwa.
Katika hali ya kisiasa ambapo matamanio ya mtu binafsi mara nyingi hufunika mkakati wa chama, hatua yake inaweza kuweka kielelezo cha jinsi maamuzi ya ndani ya chama yanavyoshughulikiwa katika siku zijazo. Zaidi ya ACT Wazalendo, maendeleo hayo yanatafsiriwa kama sehemu ya mabadiliko makubwa ndani ya upinzani wa Tanzania. Kuingia kwa takwimu kama Luhaga Mpina katika kambi mpya za kisiasa kunaonyesha msimu wa mabadiliko ya uaminifu na uwekaji upya wa kimkakati kabla ya uchaguzi mkuu. Harakati kama hizo zinaweza kuunda upya miungano, kambi za wapiga kura na hata ujumbe wa kampeni, huku vyama vinavyobadilika kuendana na hali halisi mpya. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kwamba hali hiyo isiyo na usawa, huku ikitoa fursa mpya, pia ina hatari ya kugawanyika ikiwa haitadhibitiwa kwa uangalifu. Kwa wapiga kura, hali inayojitokeza inaonyesha ahadi na kutokuwa na uhakika. Kwa upande mmoja, uwepo wa wagombea wapya unaweza kuingia nguvu na mitazamo mpya katika kinyang'anyiro cha urais. Kwa upande mwingine, mabadiliko ya haraka katika uongozi wa chama na ugombea yanaweza kuleta mashaka juu ya utulivu na maono ya muda mrefu. Jinsi ACT Wazalendo inavyowasilisha mkakati wake na kuunganisha wanachama wake karibu na mteule itakuwa muhimu katika kudumisha uaminifu kwa wapiga kura. Wakati nchi inakaribia siku za uchaguzi, macho yote yatabaki kwenye hatua zitakazofuata za ACT Wazalendo. Chaguo la chama cha mgombea urais halitabainisha tu matarajio yake ya uchaguzi, lakini pia linaweza kuathiri hali ya jumla na ushindani wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba. Iwapo wakati huu utakuwa hatua ya kugeuza kuelekea nguvu kubwa zaidi ya kisiasa au fursa iliyokosa, itategemea jinsi uongozi unavyokabiliana na changamoto na fursa zilizo mbele yake. Wakati kongamano hilo maalum likiendelea, maamuzi yaliyotolewa leo yatajitokeza zaidi ya siasa za ndani za ACT Wazalendo. Wagombea waliochaguliwa watakabiliwa sio tu na mitambo ya kuogofya ya chama tawala, lakini pia changamoto ya kuwashawishi wapiga kura mbalimbali kwamba wana uwezo wa kuongoza taifa. Katika mazingira haya, kila hatua ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na kujiondoa kwa Dorothy Semu, ina uzito mkubwa, huku hali ya joto ya kisiasa ikiongezeka na uchaguzi wa Oktoba ukikaribia. Hatua zinazofuata za ACT Wazalendo zitakuwa chini ya uangalizi mkali kutoka kwa wafuasi, wapinzani na umma kwa ujumla. Uwezo wa chama wa kusimamia mpito huu kwa urahisi, kuunganisha msingi wake na kutoa dira yenye mvuto kwa Tanzania utaamua kama inaweza kutafsiri wakati huu wa mabadiliko ya ndani kuwa mafanikio ya uchaguzi. Siku zijazo zitafichua ikiwa kamari ya kuwaondolea washindani wapya uwanjani inazaa matunda kwa jinsi uongozi wa chama hicho unavyotarajia. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa sasa. Nikitamatisha habari ama ripoti hizi, ningependa kukumbusha kwa moyo mkunjufu na wa dhati uweze kubonyeza alama ya like, kisha ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Vilevile utakuwa wa kwanza kupokea notification au ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitachipuka. Tukifunga habari hizi, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na kujiuzulu huku kwa mgombea wa urais kutoka chama cha ACT Wazalendo. Bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika taarifa zaidi kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili.